Wakati tu kabla ya kuchukua pumziko tulikuwa tumejadili mengi kuhusiana na mpango mzima, sera zilizopo, tatizo la utekelezaji, mahali tumetoka, mahali tulipo na mahali tunapoelekea. Kuna kima cha shilingi bilioni 2 kwa mpango mzima wa lishe shuleni, tukianzia
Nchi yote au Nairobi pekee?
kwa taifa,
Iko kwa taifa, ni budget ya taifa
ni kwa taifa.
Oh,
So
bilioni.
sorry.
umeshangaa kwa sababu labda ni fedha nyingi, ni kidogo ama
Asante sana Bi Agnes. Unajua kuna jambo la kuchekesha.
Ameshangaa, ameshtuka.
Bilioni 2 yaweza ikawa ni kitu cha kutajika katika ward, tuseme kama ni Kayole North Ward au tuseme maybe Embakasi sub county, watoto walishwe pale, lakini hata pengine yaweza ikakosa kuwashibisha mwaka mzima. Lakini tuende, kuna Marsabit, kuna Kisumu, kuna Mombasa, nchi yote na ni nchi kubwa, na hawa watoto si wachache. Bilioni 2, nadhani pengine walioandika pale kuna kitu walikosea, la yule aliyekuwa akipiga chapa akakosa kuongeza sufuri.
Ni mahali
Hii kama ni chakula cha wanafunzi, na tunaona kwamba inflation iko juu na ni watoto wetu. Na niwaambie, unajua kama vile mwenzangu alinena pale awali, chakula husaidia kukua kwa ubongo wa mwanafunzi. Na tulipopata uhuru pale mwaka wa 60s tulikuwa na maadui watatu. Mmoja alikuwa kutojua kusoma na kuandika, maradhi, na ya pili ilikuwa ni
Umaskini.
umaskini.
umaskini. Sasa wao watoto ndio wangekuja kukomboa nchi kutoka kwa umaskini kama wakiangaliwa vizuri. Sasa wengi hawataenda shule kwa sababu hakuna chakula. Bilioni 2 katika nchi nzima inamaanisha ya kwamba hiyo hata kufika mwezi wa tatu au mwezi wa pili hakutakuwa na kitu, na tunajua kwamba chakula hiki chafutia wengi, na sio kufutia tu. Tunaona ya kwamba wakifika shuleni ni kama bait ya kutega samaki. Unajua ukitaka kumleta samaki karibu unamleta, lakini bait haiwezi kumshibisha samaki. Isiwe hii ni chakula tunaichukua kama bait, kwa sababu tunataka hata wakija shuleni walishwe vizuri. Bilioni 2, na wote ambao wanatuangalia watajua ya kweli hiyo haitoshi. Kwa hivyo ningeomba wanasiasa wetu wanapoangalia au wanapopata public participation ya hii bill ya 20, 24 na 25, mambo ya lishe shuleni pesa iongezewe na iwe ni priority. Na ningeomba kabisa kwa heshima tu, rais alipotembea kule Marekani alikuja na mambo mengi mazuri, akasema tutakuwa na expressway kutoka Nairobi mpaka Mombasa na kadhalika.
Ahadi tele tele.
Lakini akasema kuna bilioni kadhaa ambazo zitasaidia watoto wale ambao wako katika early years pale mpaka maybe grade 3. Na nikaangalia hizo pengine zitakuwa mambo ya masomo tu. Hawakusema ya kwamba wamekuja na kitu kingine katika kile kikapu cha kushikilia watoto wetu. Kwa hivyo ningelisema badala ya sisi kuangalia miradi ambayo itatendeka, tuangalie yale mambo ambayo tunaweza fanyia watoto wetu ili wakati wao ukifika waweze kujisimamia. Kwa sababu Bwana Boaz, ni nani kweli atalipia hii project kama hiyo ya expressway? Sio mimi na wewe, hata sio Agnes, ni wale watoto. Kwa hivyo saa hii tukiwapa elimu mzuri, na ujue elimu mzuri itafanyika watoto wakiwa shuleni. Tuwalete shuleni, tuwalishe vizuri, tuwape elimu bora, kwa sababu tunaweza kuwaleta na walimu hawako. Tukiwapa elimu bora tena sasa mambo yote yaendelee vizuri. Na ninakwambia yale mambo yaweza yakaonekana kama pengine tumeingiza siasa kidogo, lakini hili ni jambo la sera na ni jambo la umuhimu zaidi. Watoto wetu tukiwaleta shuleni, Bi Agnes na Bwana Boaz, mimi nina uhakika hata tutakuwa na mainjinia.
Yes.
Pengine tunasema tutakuwa na express. Hawa pengine watasema kutakuwa na express na kutakuwa na subway.
Subway
Kutoka hapa badala ya kusema ati hii express railway tunahitaji SGR.
iko juu, SGR wataweka chini.
Badala ipitie juu, ipitie kule chini, kwa sababu watakuwa na ubunifu wao.
Wameerevuka hata kiteknolojia pia. Kabla hata ya
Bilioni 2 haitoshi, na mwenye ameweka hiyo na anasema kuna pesa zimetengwa za kulisha watoto, na huyo anatudanganya. Nitatumia mfano wa vile walikuwa wakigawa hizi hela za capitation kwa mashule, na kupitia kwa hiyo Raphael Munavu akapendekeza improvement, akasema Kwa watoto wa chekechea wapewe kila mtoto 1,200. Kwa primary wapewe kutoka kwa hiyo 1,300 walikuwa wanapewa iwe improved hadi 2,200. Kwa junior school wapewe 15,000, alafu high school wapewe 22,500. Lakini unakumbuka hata waziri akateleza kidogo, baadaye akasema 17,000. Mimi nataka kuchukua mfano wa chekechea. Hiyo 1,200 inamaanisha kuwa wale watoto wanaenda shuleni kaholia kila siku, ile kitengo amewekewa ni shilingi 3 na 20 cents. 3 shillings na 20 cents. Sasa uniambie shilingi 3 na 20 cents itasaidia inagharamia nini?
Hata kalamu haiwezi nunua.
Hata kalamu hii nimebeba hii ni 10 15
Hata peremende.
Hata penseli yako ni bei, penseli haiwezi nunua.
shillings. Hata penseli. Sasa hivyo ndio tumesema. Ndio sababu sisi elimu bora kwa sababu kabla tuzungumze, unachukua hizo figures ina maana gani? Bilioni 2 imetengwa kwa kulisha nchi zote, nchi nzima, au watoto tayari zaidi ya hao watoto hata tukianza na chekechea ni zaidi ya milioni 4.
Haya,
Tukienda okay.
na iwapo hiki chakula hakitatosha, hatari iko wapi katika sekta ya elimu, haswa katika usajili wa wanafunzi? Tunaelekea wapi? Ni hatua ambazo tumepiga, tumeanza kurudi nyuma badala ya kusonga mbele.
Niseme swali hilo ni swali la muhimu mkuu, kwa sababu tunakumbuka hasa wakati the late President Mwai Kibaki alisema kutakuwa na elimu ya bure. Wanafunzi wengi kabisa walirudi, waliingia katika mashule na kukajaa, kukawa ni 110% transition, sababu wengi hawakutarajia yale. Na kulikuwa na magenge, wanafunzi wengi walikuwa kwa mabarabara, wengine walikuwa wanafanya mambo mengi, wote wakaingia kwa shule. Sasa kile mimi naona tuko katika hatari ya kurudi pale pale tulipoanza. Kutakuwa na wanafunzi wengi ambao hawataenda shuleni. Hawataenda shuleni, Agnes. Wengi wakataa wako shuleni na hawatamalizia, watarudi manyumbani na kadhalika. Kwa hivyo itakuwa kazi nzuri ambayo tulikuwa tumeifanya yote tumeimwaga chini na haitakuwa ikirekebika haraka. Na kwa hivyo mimi ningezidi kuomba wote ambao wanaangalia haya mambo ya bill hasa hii ya 2024 25, maslahi ya watoto yaangaliwe kwa kina na yaangaliwe vizuri. Ningefurahi kama wangechukua data na wafanye analysis kama vile Bwana Boaz amesema. Tunaposema mwanafunzi anapata shilingi 3 kwa siku, tujiulize kabisa, hata tuweke shilingi 5 kwa siku, hiyo pesa siku ya leo inaweza fanya nini?
Pesa fulani na senti
Tunajua inflation iko. Tukisema basi wacha kila mtoto apate at least 50 shillings kwa siku, hiyo tunaweza tukasema shule ikijipanga, hiyo inaweza ikawa na uji mzito kiasi, pengine kuwe na kakeki na kadhalika. Lakini tunaposema shilingi 3 au shilingi 5 tunajidanganya, na hii ndio inarudisha nchi yetu nyuma, kwa sababu tuko na karatasi tunaita policy au ni bill, imeandikwa, imepitishwa na bunge, lakini wakati wa kutekeleza haiwezekani, ni kinyume.
Ni kinyume kabisa.
Na niseme kitu kimoja, hata tunapoenda katika shule zetu za sekondari, tulipokuwa tumeazimia kwamba wanafunzi watapata capitation ya shilingi 22,500, ilikuwa ikisemekana ya kwamba watakuwa wakipata zile pesa kwa wakati wake na kila wakati, lakini sasa imesemekana ya kwamba itapunguzwa mpaka 17,000.
kwa second
Na huu wakati tuseme, wakati ambapo ilikuwa 22,500, gunia la unga lilikuwa pengine likigharimu kama 3,000 4,000.
3,000,
Sasa pesa imeenda juu, inflation imeenda juu.
7,000.
Je, tuwe watu ambao maoni yetu ni yale ya ukweli na ya uhakika.
Aya, asante sana Daktari Bwana Boaz.
Yeah.
Haya yote yanajitokeza kwa nini? Kwa sababu sera zipo na hata mumefanya utafiti na mumesema hali halisi ni hivi na yanafaa kutekelezwa namna hii.
Tuendelee kufanya.
Tatizo liko wapi? Ni kutofahamu, ni mapuuza ama ni kutojali?
Tatizo jambo la kwanza ni kutoweka elimu kama ile priority nambari moja, jambo muhimu zaidi, kwa sababu kila wakati, kila mwaka unaona watu wanasema elimu tayari wamepewa hela nyingi, Lakini hawaelewi kuwa wakati tuna invest katika elimu tunajenga nchi yote, kwa sababu tunajenga ya leo na ya kesho. Ndio sababu hata elimu bajeti yake ikigrow, ikienda juu namna gani, hiyo ni vizuri, kwa sababu matumizi yote ni hapa katika kwa watoto wetu, kwa mashule, kwa walimu wetu na kadhalika. Vile vile kama wangechukua tu nafasi waangalie ni mambo gani tunasema kwa elimu bora, tunasema irreducible minimums. Tunajua hatuwezi kusema watoto wapate ile luxurious life ya huko kama Finland, kwa sababu hao tayari wameweka elimu ni priority na
Na pia kiuchumi wameimarika.
mtoto anacheza, anarudi anaweza kunywa maziwa, anaweza kunywa chai, na anacheza huko nje. Vitabu pia anaenda pale, kuna vitu za dijitali. Hatusemi tu leap tu straight kwa hiyo, na tuende polepole pole.
Yeah.
Lakini tuiweke kama priority namba moja, ili kabla tutenge pesa kuenda kwa sehemu nyingine, tuangalie mashule tumeweka vizuri, ni shule gani kama haswa sasa hivi kama zile zilikuwa zimeporomoshwa na mafuriko.
Na mafuriko.
Mathare hapa kuna watu wa elimu bora tayari wako huko, hata leo wanaangalia ile vile iliharibika na ni nini, hatua gani inachukuliwa. Sasa haya yote wangekuwa wanaweka kwa pamoja, tunasema kuna emergency funding inayotakikana ili tufanye refurbishment kwa hizo. Pili, wale walimu wetu, kwa sababu saizi unajua JSS bado wako kwa streets kila mahali, na JSS tuko na categories mbili ya watoto, wale grade 7 na grade 8. Hao watu wa grade 8 ndio wale waliingia bila walimu kwa grade 7. Sasa hii pia bado hawana walimu.
Wanapitia masaibu.
Na unajua junior school katika CBC hapo ni transformative. Hapo ndio mwanga mtoto anaona, anaanza kufikiria, aha, sasa mimi najiona kama engineer, mimi najiona kama daktari, mimi najiona kama wakili na wengine hata IT specialist, ma journalist na walimu wengine.
Hapo ndipo mtoto anatambua mwelekeo atakaochukua.
Hapo ndio anatambua pathways, lakini hapo ndio sasa inazama yote. Sasa watoto hao wetu, wakati sasa tutaangalia, unajua mimi pole kwao kwa sababu tunawatumia kama guinea pigs. Hatujajitayarisha vizuri ili waendelea. Na pia kulingana na vile mwenzangu alikuwa anasema, kwa sababu hotuba pia inahusu mambo ya chakula kuendelea na kuendelea. Wengi wenye wanatoka kwa familia zenye ziko na mapato ya chini zaidi, utawapata wanajaribu kutoka shuleni mapema kwenda kusaidia mami, dadi. Amepewa kazi fulani, bila kufanya hiyo hata malisha hazitakuwa. Lakini kama wangekuwa wanajua asubuhi mimi nitapata uji, lunch time nitapata kitu, na meals mbili peke yake, hata mmoja mzito lunch time itakuwa mzuri zaidi. Lakini wakati huu hiyo mimi bado nasema imeondolewa.
Itamshikilia.
Mwenye anasema wametenga bilioni 2, hata kama alifanya hesabu ya wapi, haijamuingilia vizuri, kwa sababu anafikiria vile mwenzangu daktari ametaja ni kama sub-county planning ndiye alikuwa akifanya.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba waliowekwa katika utekelezaji wanafaa kuwajibika jinsi inavyostahili.
So
Haya, mwelekezi ananiambia kwamba hata tumezidi muda wetu.
yes, kweli. Oh, pole.
Asante sana kabisa, nimeshukuru sana.
Lakini mazungumzo mazuri sana. Na pia lakini ina